Na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha na kuwashukuru kwa kufika hapa. Unajua ni kazi kubwa sana kupewa uongee baada ya mweledi kuwa ameshasema. Ni kama darasani mwalimu kafundisha, alafu anakwambia uje na wewe uongezee pale alipofundisha. Mtihani mkubwa, nitajitahidi kidogo lakini. Kikubwa ni kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kuwapa fursa hasa waandishi, kwa sababu tunatambua kwamba waandishi ni kiungo kikubwa sana katika jamii, kupeleka ujumbe, kupeleka taarifa sahihi. Tumewafungulia mlango leo ili muweze kuifahamu Yanga kiundani zaidi. Najua mnaifahamu, lakini kwa ule ukubwa wake wote. Kwa sehemu kubwa ripoti zetu zimekuwa zikibase sana kwenye timu ya senior team. Lakini Yanga sio senior team peke yake. Ina timu ya wanawake, ina timu za vijana, lakini una viongozi. Waandishi wengi wamekuwa wakiwasiliana na baadhi ya sisi viongozi, lakini kama nilivyosema, Yanga ni familia kubwa. Kuna watu kwenye Yanga tunawaita wako wanakaa back office, wanafanya kazi kubwa sana. Kuna kijana wangu mmoja anaitwa Sengo. Kazi anayofanya Sengo watu wengi hawaioni, lakini ukiona mchezaji wa kimataifa ametua hapa nchini, basi ujue Sengo yupo Dodoma anakamilisha vibali vyake na hajawahi kuangusha hata siku moja. Kwa hiyo watu kama hao hawapo mbele, lakini leo hapa wapo, basi mpate fursa kuzungumza nao, akuelezee kazi anayofanya pale Yanga ina mchango kiasi gani. Unaweza kukuta kwamba huyu ni mmoja wa watu muhimu sana, lakini hafahamiki. Kwa hiyo sisi kama viongozi kupitia kwa mshauri wetu na mwenyekiti wetu pia Dr. Msola, tukaona tutengeneze siku hii ambapo kutakuwa mipaka tumeisogeza. Of course mipaka itakuwepo, lakini tumeipunguza ili tupate kufahamiana kwa undani zaidi. Amegusia Bwana Nugaz, kuna wachezaji wetu wa zamani. Hii Yanga ya sasa isingekuwa Yanga bila wao. Sisi tumeirithi, tumekuta Yanga na mafanikio, na sisi tutafanya kwa wakati wetu na tutawapisha wengine. Hawa walio leo nao wataitwa wachezaji wa zamani miaka ijayo. Kwa hiyo tunaheshimu, na nyie basi mtapata fursa ya kuongea nao, watawapa uzoefu wao, watawapa ushauri gani wanashauri ili gurudumu la Yanga liendelee. Mimi na binafsi yangu naamini kwamba mwisho wa dunia utakapokuja vitu vyote vitaisha, Yanga ndio itakuwa cha mwisho kumalizika. Hiyo ndio imani yangu mimi, na kama hutaki basi utakuwa una shida zako, lakini hiyo ndio imani ya kweli. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Kama nilivyotangulia kusema, tutazungumza mambo mengi kwa ujumla. Kwa hiyo uliza chochote ambacho unahisi kwamba hiki ni cha Yanga. Uliza kuhusu kalenda, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye hajui nini maana ya kalenda, alisema sema mambo yasiyokuwa ya msingi, lakini uliza pia kuhusu kalenda. Nitakuonyesha designer bora wa kalenda tunaye hapa leo. Uliza kuhusu jarida la Yanga linakuja, nini kimo ndani yake, tutarajie nini? Uliza chochote ambacho unahisi kwamba wewe ulikuwa unatamani siku ukiulize, leo ndio wakati wake. Wachezaji wetu watakuwepo, zungumza na yoyote. Ukitaka pia msaada wa tafsiri, kwa sababu kuna wachezaji wetu ambao lugha kidogo tutakupatia. Kwa kifupi, tumejiandaa kuhakikisha kwamba siku yenu ya leo inakuwa nzuri, na nyie pia mjitahidi kweli iwe siku nzuri.